Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Najua kuna watu wana wasiwasi, mishahara imekwenda hivi, wengine wamepunguziwa kidogo, eh? Wengine wanahisi fulani tulianza kazi pamoja haikukaa vizuri, wengine mwezi Julai haukukaa vizuri, Agosti haukukaa vizuri. Nataka niwahakikishie kila ambaye ana changamoto ya mshahara, nilishawaita wakurugenzi wa utumishi wote wa Zanzibar nzima chini ya waziri wa utumishi, waziri wa katiba, sheria, utumishi na utawala bora na timu yao yote, wasimamie suala la maslahi na haki za wafanyakazi. Na mimi nakuhakikishieni jambo hili la marekebisho ni kubwa, na hili si rahisi kukaa sawa kwa mwezi mmoja ama miwili. Tutaendelea kupata changamoto kidogo kidogo, tuvumilie. Lakini at the end of the day tukigundua kwamba mshahara wako umekuja kukaa sawa mwezi wa Oktoba kwa mfano, ikawa imepita hii miezi mitatu hii, Julai, August, September, wakaja wakagundua ulistahili kulipwa hichi Oktoba, si ndivyo? Na kuguarantee area zako zote utalipwa. Na hili halitachukua muda. Katibu mkuu unanisikia, waziri unanisikia. Hakuna sababu. Mheshimiwa Rais alishaelekeza namna ya marekebisho ya mshahara. Kwa hiyo kila mmoja alipwe kadiri anavyostahiki kwa mujibu wa sheria. Mkurugenzi wa utumishi ameshateuliwa. Mwambie na Mheshimiwa Waziri unanisikia, katibu mkuu unanisikia. Kazi yao sasa ni kupita kwa walimu wote, wafahamisha hizi skimu za nyongeza za mishahara zimekwendaje, ili hawa walimu wajue, tusiwafanyie vitu hivi ikawa tunawaficha ficha. Tunaficha nini? Maana hadi leo namwambia mwalimu anataka kuclaim, aclaim vipi wakati hajui haki yake? Ana claim vipi? Hajui mimi mshahara wangu ulikuwa hapa na stahiki kwenda hapa. Kwa hiyo wafahamisheni, wajue haki zao, tusiwavunge vunge tu hivi. Hii serikali tuko very transparent. Mmesikia juzi nani ripoti ya mdhibiti na mkaguzi eh? Vile ndo serikali ya awamu ya 8 ilivyo. Wafahamisheni, na hili nilishamwelekeza waziri wa utumishi na timu yake. Kama kuna pahala hapajakaa vizuri, waziri na katibu mkuu, njooni mseme, mimi ndo mtendaji mkuu wa shughuli za serikali na mimi ndo nilotoa kauli hiyo. Kwa hiyo kila mwalimu anayo haki ya kujua mshahara wangu ulikuwa huu, elimu yangu ilikuwa hii, nilitoka hapa, nimestahiki kufika hapa. Hiyo sio siri. Wale wanaosema hii siri, unamfichiaje mtu siri yake mwenyewe? Maana siri yangu unakaa nayo wewe na kwa siri bado tena eh? Siri yangu mimi mwenyewe. Ili lazima tuelewane, lazima mjue.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.